Asante sana Clement, labda kwa kuongezea pia Lissu, tumeona kwenye hiyo Zoom jana kulikuwa na Zoom call moja ndefu ambayo watu wa serikali walifanya, na katika hilo naibu waziri akajitokeza kumtetea huyo mwekezaji akasema, "Vyombo vya habari wanapotosha, huyu mwekezaji sijui ana vibali vyote na nini na nini na nini." Sasa tukaanza kushangaa tena mambo ya mwekezaji wakati mkutano unahusu mambo ya ardhi na umiliki na nini imetoka wapi, lakini nadhani kuongezea hapo ni hiyo question around so called mwekezaji na mwekezaji kama huyu ambaye anakuja kuchukua kipande cha ardhi kwa ajili ya uwindaji uko vipi?
Nashukuru sana. Haya yote ni maswali muhimu sana na ni maswali muhimu yanayohitaji kama nilivyosema mwanzoni, yajibiwe kwa usahihi, kwa sababu tusipoyajibu kwa usahihi tutafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi juu ya namna ya kupambana na hawa maharamia.
Ndio,
Tuna historia ndefu sana katika nchi yetu ya kutafuta hawa watu, kualika hawa watu wanaoitwa wawekezaji. Tuna historia ndefu kidogo. Ilianza miaka ya hata miaka ya Mwalimu Nyerere, na nikisema hivi najua watu wengi watashangaa, lakini watashangaa tu kwa sababu mojawapo ya matatizo ya mfumo wetu wa elimu ni kwamba tumejazwa ujinga mwingi sana badala ya kujazwa maarifa. Kwa kuna ujinga mwingi sana kwenye mambo ambayo ni very basic ambayo tunatakiwa tuwe tunayafahamu as a matter of course, lakini unashangaa unakutana na lijitu linajiita dokta wa hiki au kile, alafu linazungumza kama nini ngumbaru yeyote wa kijiji cha Mahambe. Ngumbaru ni wale waliosomea chini ya mti miaka ile ya mimi nikiwa mtoto mdogo, walikuwa wanaitwa ngumbaru.
sikujua maana yake, sikujua maana yake. Ehe.
Ehe. Sasa kwa hiyo kumekuwa na utaratibu wa kualika watu wenye mtaji wa fedha, wenye teknolojia, wenye vifaa, mashine, nini, mitambo, wenye ujuzi wa kimanagement, ujuzi wa kuendesha vitu hivi na maarifa ya aina hiyo, kuwaalika na kuwapa ruhusa na fursa ya kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali au biashara na vitu kama hivyo katika nchi yetu. Hawa wanaotoka nje, kwa sababu tumekuwa tunataka waje, tumewatengenezea kwa miaka mingi mazingira mazuri kweli ya wao kuja na kufanya biashara au kufanya shughuli zao katika nchi yetu. Kwa hiyo, kwa mfano, kwenye sheria ambayo nimeilalamikia mimi kwa miaka mingi sana, sheria ya uwekezaji ya mwaka 97 ambayo ndio ilifungua milango wazi kwa wawekezaji kuja na kutengeneza mali kweli kweli katika Tanzania. Waliwekewa vivutio vingi sana, misamaha mikubwa ya kodi, ushuru, kupewa ardhi na vitu kama hivyo. Ukiwa mwekezaji wa aina hiyo, ili uwe mwekezaji wa aina hiyo, unakuja katika nchi yetu, unasema mimi nataka kuwekeza katika kitu fulani, unaulizwa una mtaji kiasi gani. Miaka ile ya mwanzo mtaji ulikuwa dola 300,000. Ukiwa na dola 300,000 wewe ni mwekezaji wa nje.
Unapewa manufaa yote hayo ya kikodi na kadhalika. Inaweza kuwa wameongeza hicho kiwango cha mtaji, inawezekana. Sijaangalia siku za karibuni. Kama umetimiza hayo masharti, unapewa certificate of investment, cheti, unapewa hati ya uwekezaji. Hiyo hati ndio inafafanua haki zako zote ulizozipewa, kama ni mapunguzo ya kodi au misamaha ya kodi, kwa sababu kuna kupunguza na kuna kusamehewa kabisa. Kama kuna kuruhusiwa kuingiza wafanyakazi kutoka nje, kama ni kuingiza mitambo bila kuilipia kodi na vitu vya aina hiyo, kufungua akaunti nje, kuhamisha fedha za kigeni nje na faida zingine. Ukishapata hiyo certificate ndio unakuwa mwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji maana yake ni hiyo, mtu aliyetengenezewa kutoka nje, aliyetengenezewa masharti maalum ambayo hawana wafanyabiashara wa ndani au wazalishaji wa ndani. Haya ni kwa ajili ya wa nini? Wawekezaji wa nje, na wakishakaribishwa wakapewa vyeti, basi wanatengeneza mali, wanapeleka kwao wanavyotaka na vitu kama hivyo. Kisheria kwa maneno mepesi iko hivyo. Sasa nirudi kwa Mwarabu wa Loliondo. Kama ambavyo nimesema mara nyingi, hii story ya Mwarabu wa Loliondo ni story ya jinsi ambavyo kama ingekuwa Afrika ya Kusini tungekuwa tunazungumza juu ya kutekwa kwa dola, tungekuwa tunazungumza juu ya state capture. Juzi hapa tume iliyoongozwa na Jaji Mkuu wa Afrika ya Kusini imekabidhi ripoti kwa Rais Cyril Ramaphosa inayoonyesha jinsi ambavyo dola la Afrika ya Kusini chini ya Rais Thabo Mbeki, kuanzia kwa Thabo Mbeki lakini hasa kwa Jacob Zuma, lilitekwa na wawekezaji kina Gupta.
Gupta Brothers. Yeah.
Kuna makaka wa Gupta. Ripoti ndio iliyomwangusha Jacob Zuma actually. Sasa na sisi kumekuwa na state capture kwa miaka mingi sana, na mfano mzuri wa utekwaji wa dola yetu ni huyu Mwarabu wa Loliondo. Alipewa hilo eneo la Loliondo aliko sasa hivi mwaka 92 na serikali ya Mwinyi. Alikuja kama mwekezaji. Kulikuwa na sheria ya uwekezaji ya mwaka 90 iliyokuwa imetungwa wakati wa Mwinyi. Sasa akapewa eneo la Loliondo miaka ile, kwa mujibu wa sheria ya hifadhi ya wanyamapori ya mwaka 74, haya maeneo ya uwindaji, alipewa eneo la uwindaji, yalikuwa yanatolewa wakati ule kwa mujibu wa sheria kwa mwaka mmoja mmoja. Huyu Brigedia Mohamed Abdul Karim Al Ali eneo lake la Loliondo akalipewa kwa miaka 20, wakati sheria inasema mwaka mmoja. Unarudia kama unataka, unaweza ukarudia unavyotaka, lakini ni mwaka mmoja mmoja. Yeye alipewa kwa miaka 20. Mgogoro ukazuka pale pale, na ule mgogoro ulikuwa mkubwa sana. Uliibuliwa na mwandishi wa habari anaitwa Stan Katabalo. Ulivyomalizika haukuwezi kumalizika basically, lakini ulipotulia Stan Katabalo alikuwa ameshakufa kwa sumu, na waziri aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Abubakari Mgumia wakati huo alikuwa ameshajiuzulu.
Ilikuwa ni skandali chafu sana kwa serikali ya Ali Hassan Mwinyi. Alipoondoka Mwinyi,
Yeah, Lissu, just to make clear, hii ilifika mpaka bungeni, si ndio?
Oh yes, oh yes, oh yes.
Yeah.
Nazungumza mambo ambayo yalikuwa kwenye public domain. Kwa sisi ambao tunaitwa wazee, tunayakumbuka kama tulikuwa tunafuatilia.
Ndio.
Na vijana wa sasa hivi wanaweza wasiyakumbuke. Lakini mgogoro wa Loliondo kama ulivyo, Loliondo Gate ulimng'oa Abubakari Mgumia kwenye nafasi ya waziri na ukamuua aliyeuibua Stan Katabalo, mwandishi wa habari.
Ndio.
Mwinyi alipoondoka madarakani mwaka 95 akamkabidhi huyu Mwarabu wa Loliondo kwa Benjamin Mkapa. Na serikali ya Mkapa ilikuwa ni serikali ya CCM, na kwa hiyo ilikuwa ni serikali ya kifisadi. Kwa hiyo wakampokea, wakamlinda kwa miaka 10 yote ya Mkapa, licha ya kelele kubwa sana. Huu mgogoro wa Loliondo ambao wanafikiria wameumaliza kwa kulitangaza hili eneo haujamalizika hata kidogo, hata kidogo. Mkapa akamaliza ngwe yake ya miaka 10, akaingia Kikwete 2005. Na Kikwete alikuwa rais wa CCM, na kwa hiyo kwa sababu ni CCM, kwa serikali ya kifisadi. Sasa kwa hiyo wakamkabidhi Mwarabu wa Loliondo kwa Kikwete, na kwa sababu ni serikali ya kifisadi wakaendelea kufanya nini? Kumlinda, licha ya kelele kubwa sana, kubwa sana. Sasa katika wakati nafanya utafiti wa hii sheria mapema leo, samahani,
Pole sana.
Kuna vitu nimevigundua ambavyo ninahisi kwa maoni yangu vinaonyesha jinsi ambavyo hizi serikali zilikuwa zina nini zinafanya mambo kifisadi.
Zina collude.
Kikwete amepokea nani? Amempokea huyu Mwarabu wa Loliondo kutoka kwa Mkapa. Sheria inasema hunting block inatolewa kwa mwaka mmoja mmoja. Mnanifahamu?
Bado sheria iko hivyo hivyo?
Nazungumzia Wildlife Conservation Act 1974.
Kipindi kile. Sawa sawa, ehe.
Kwa imeingia Kikwete, sheria inasema ni mwaka mmoja. Unanifahamu?
Ndio.
Lakini Kikwete na serikali yake na kina Kagasheki na hawa kina Lazaro Nyalandu na hawa wengine wanafahamu jinsi ambavyo hii habari ya miaka 20 ya huyu Mwarabu wa Loliondo imekuwa na mgogoro kwa miaka mingi. Unanifahamu? Si walikuwa wanafahamu jamani, au walikuwa hawafahamu?
Ndio.
Tulikuwa eh? Sasa walichofanya mwaka 2009,
Ndio.
miaka 18 baada ya 18 au 16 Miaka 17 actually, baada ya huyu Mwarabu kuwa amepewa hilo eneo la Loliondo, amelipewa kwa miaka 20.
Ndio.
Kwa hiyo by 2009 leseni yake imebakisha miaka 3, au sio?
Ndio, ndio.
Uishe. Unanifahamu?
Ndio.
Tunaendelea kumbebaje? Kwa alichofanya Kikwete na serikali yake kwenye sheria sasa ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009 hii tulionayo sasa, wakabadili muda wa kupewa hunting block kutoka mwaka mmoja kwenda miaka 5, subject to renewal, eh? Unanifahamu?
Ndio.
Subject to renewal kwa miaka mingine 5. Ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa hiyo ni miaka 10 tuseme.
Hapana, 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 nakosea. Eh? Hakuna ukomo, ni kurenew kwa miaka 5 bila ukomo, mradi tu wamefanya nini?
5 5.
Ume nini? Wamekukubalia. Unanifahamu? Sio kama mnanielewa kwenye hili, eh?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo yale yaliyokuwa yanatolewa kwa mwaka mmoja mmoja, ya Mwarabu imebakisha miaka 3, ikaongezwa, sheria ikabadilishwa kusema hunting block zitatolewa kwa miaka 5 na zinaweza zikarudiwa kwa miaka mingine 5 ad infinitum, bila ukomo. Of course ukiwahongahonga hivi wanarudi wana nani, si unajua mambo ya kwetu, eh? Unanielewa? Hii ilipita na Kikwete mwaka 2009.
Ndio.
Sawa. Kwa wakaendelea kumbeba, nafikiri miaka 20 ilipopita akapewa 5, ilipopita akaongezewa 5. Kwa hiyo nafikiri kama bado yupo Loliondo, yupo kwenye hii nyongeza ya mitano mitano. Mnanipata? Ilikuja na Kikwete. Sawa? Sasa mnakumbuka mtu anaitwa mtetezi wa wanyonge,
Ndio.
kwa sababu alikuwa ni CCM, maanake alikuwa fisadi na serikali yake ilikuwa ya kifisadi.
Ndio.
Sasa nisikilizeni makini. Alipoingia huyu anaitwa mtetezi wa wanyonge, hii sheria ya wanyamapori ya mwaka 2009 imefanyiwa marekebisho mara nyingi sana. Kati ya hiyo mwaka 2015 alipoingia bwana mtetezi wa wanyonge, mpaka anaondoka mwaka jana, mpaka Mungu alipoingilia kati na kufanya maamuzi magumu according kwa to Nape Nnauye, hii sheria ilifanyiwa marekebisho makubwa sana mara nyingi, lakini marekebisho muhimu kabisa kwa hii hoja yangu ya huu muda wa kumiliki hunting block ni marekebisho ya mwaka 2019. Kumbuka Kikwete aliongeza muda wa kutoka mwaka mmoja kwenda miaka 5 katika kumiliki hunting block Kwenye marekebisho ya sheria ya mwaka 2019, bwana mtetezi wa wanyonge kwanza akafanya mambo mawili. Jambo la kwanza akasema sasa kutakuwa na aina tatu ya hunting blocks. Kutakuwa na category tatu hivi za hunting blocks. Kwa kifupi, mkitaka kuona hizo categories itabidi muende kwenye hiyo sheria inaitwa Written Laws Miscellaneous Amendments Act 2019, kwenye sehemu inayohusu Amendments to the Wildlife Conservation Act 2019, 2009. Sasa badiliko la pili ni kwamba akaongeza muda wa wawindaji hawa kumiliki hunting blocks kutoka miaka 5 ya Kikwete kuwa miaka 10 hadi 15 depending on the category ya hizo hunting block, hizo category tatu. Kwa hiyo kuna hunting block ambayo ya chini kabisa muda wake miaka 5, miaka 10, ya katikati na ya juu muda wake 15.
Now of course you pay more.
Sijui, lakini hoja ni kwamba ukiwasikia wanasema kwamba huyu Mwarabu ana vibali vyote ni kwa sababu wametengeneza mazingira ya kisheria namna hii.
Okay. Haya.
Alianza na mwaka mmoja wakati wa Mwinyi na Mkapa, na kwa miaka 4 ya mwanzo ya Kikwete, Kikwete akamuongezea kwenye sheria. Mwinyi alimpa miaka 20 wakati sheria inasema mwaka mmoja.
Ndio.
Kikwete akaongeza, badala ya mwaka mmoja ikawa miaka 5. Magufuli ameongeza kutoka miaka 5 kuwa miaka 10 hadi 15. Maana yake ni nini Watanzania? Hawa wana CCM, hawa watetezi wa wanyonge, hii nchi kwa utaratibu huu haitarudishwa. Huyu Mwarabu hataondoka, na mimi sidhani kama ni yeye peke yake. Hii nchi imegawiwa mapande mapande kama ya nyama, na wamepewa hawa wawekezaji, haitarudi upesi. Sheria ndiyo hiyo, mnanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa najibu swali la Bwana Clement juu ya
Mwekezaji.
uwekezaji. Nilitaka niseme hivyo.
And it's very important, yeah, kwa sababu ni katika context hiyo. Yes, endelea.
Tumeliwa. Tumeliwa. Na tumeliwa kwa sababu wajinga ndio waliwao. Kwa muda mrefu sana tumeendekeza mambo ya ujinga, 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 badala ya kuuliza maswali sahihi na kudai majibu ya kweli na kuchukua hatua sisi wenyewe. Matokeo yake ni haya.